Kijiji cha Mbuyuni kilijulikana kwa mashamba yake ya mihogo, mazao ya mpunga yaliyopenya mashambani kama bahari ya kijani, na upepo mwanana uliovuma kila jioni ukibeba harufu ya maua ya porini. Watu wake walikuwa wachapa kazi, wakiishi maisha ya mshikamano na mshikamo wa kifamilia. Lakini ndani ya kijiji hiki kulikuwa na binti mmoja ambaye kila mtu alimzungumzia, Amina. Amina alikuwa mrembo kuliko wasichana wote kijijini. Ngozi yake iling'aa kama asali iliyoangaziwa na jua la asubuhi. Macho yake yalikuwa makubwa ya duara na yenye kung'aa kana kwamba yalihifadhi siri za bahari, na nywele zake ndefu zilimiminika mgongoni kama mawimbi meusi yaliyonyooka. Kila alipopita sokoni, macho ya vijana yalikuwa yakimfuata, na hata wake za watu walimwangalia kwa wivu wa kisirisiri. Lakini pamoja na uzuri wake, Amina alikuwa na maringo makubwa. Alijua anapendwa na hakusita kutumia fursa hiyo kuwajibu wanaume kwa majivuno. Kila kijana aliyethubutu kumtongoza alijikuta akirudi nyumbani na moyo uliovunjika vipande vipande. Wengine walijitetea kwamba labda siku moja ataelewa thamani ya mapenzi ya kweli, lakini wengi waliona hawezi kubadilika. Wasichana wenzake kijijini walimchukulia kwa hisia mchanganyiko. Wengine walimwonea wivu kwa urembo na jinsi vijana walivyomzunguka, wengine waliona maringo yake kama kioo cha majivuno ya bure. Walipojikuta wakiongea kwenye vijiwe au kwenye foleni ya kuchota maji kisimani, mara nyingi walikuwa wakinong'ona, huyu Amina anajiona sana. Siku akipata mwanaume wa kumweka sawa, tutajua kama haya maringo yatabaki. Miongoni mwa vijana waliokuwa wakimtamani Amina, kulikuwa na mmoja aliyekuwa gumzo kijijini, Musa. Musa hakuwa tajiri, lakini alikuwa kijana mchapakazi mwenye bidii na heshima. Alimiliki shamba dogo la mahindi na pia alikuwa fundi wa kutengeneza zana za kilimo. Wazazi wake walimlea vizuri, na karibu kila msichana kijijini alimtamani kuwa mkewe. Sura yake ya kuvutia na tabasamu la kirafiki vilimfanya apendwe hata na wazee wa kijiji. Kwa muda mrefu, Musa alimpenda Amina kwa moyo wake wote. Alijitahidi kumfanyia kila jambo dogodogo la kumfurahisha, kumsaidia kubeba kuni kutoka porini, kumpelekea ndizi mbivu sokoni, au kumsalimia kwa heshima kila walipokutana. Lakini kila mara Amina alimjibu kwa baridi au dharau. Mara moja alipompa zawadi ya kikapu cha matunda, Amina alimwangalia kwa dharau na kusema, "Wewe Musa, si unajua mimi sipendi vitu vya kijijini hivi? Hata kama utaniletea gunia la matunda, hutaweza kunishawishi." Pamoja na dharau hiyo, moyo wa Musa haukukata tamaa. Baada ya kufikiria sana na kuzungumza na wazazi wake, Musa aliamua kuchukua hatua kubwa. Siku moja, akiwa amejiandaa kwa mavazi yake mazuri na akiwa na bahasha yenye pesa pamoja na zawadi ya nguo, alienda nyumbani kwa kina Amina kupeleka posa. Hii ilikuwa ishara kubwa ya heshima na dhamira ya kuoa. Mama yake Amina, Mama Halima, alimpokea kwa heshima na kumkaribisha ndani. Baada ya mazungumzo ya muda mfupi, Musa alieleza nia yake ya kuoa Amina, akieleza jinsi anavyompenda na kuahidi kumtunza kwa maisha yake yote. Mama Halima alifurahia moyo wa Musa na heshima alionyesha, lakini alijua binti yake ana maringo makubwa. Kama alivyotarajia, Amina alipoitwa na kuambiwa kuwa Musa amekuja kupeleka posa, alitikisa kichwa na tabasamu la kejeli. "Kuolewa na Musa? Hata siku moja mama! Huyu ni kijana wa kijijini, sina ndoto ya kuishia hapa. Nataka mwanaume wa mjini, mtu wa maana, sio mtu wa jembe na shamba," alisema kwa sauti ya dharau, akimwangalia Musa kana kwamba hakustahili hata kuzungumza naye. Musa aliumia moyoni, lakini alijikaza asionyeshe udhaifu. Kwa heshima, alishukuru Mama Halima kwa kumkaribisha na kuondoka kimya, akibeba moyo mzito. Mama Halima, baada ya kuona tabia ya binti yake, alimkalia chini siku iliyofuata na kumshauri, "Binti yangu, uzuri ni wa muda, lakini moyo mwema na mume mchapakazi ndio msingi wa maisha. Musa ni kijana mzuri na mwenye bidii. Usipoteze nafasi hii kwa sababu ya maringo." Lakini Amina hakusikia. Aliamini kuwa uzuri wake unaweza kumletea mwanaume bora zaidi kutoka mjini, labda mtu mwenye magari na nyumba nzuri. Aliamini ndoto hizo ni za kweli na hakuona sababu ya kukubali Musa. Kijijini, habari za Musa kukataliwa zilisambaa kama moto wa nyasi kavu. Wanakijiji walikusanyika kwenye vijiwe vya kahawa, wengine kwenye kivuli cha mikuyu, wakijadili tukio hilo. Wazee walitikisa vichwa vyao wakisema, "Huyu binti anajiona sana, siku moja atajuta. Musa si kijana wa kubezwa." Wengine walicheka kwa utani, labda anasubiri kuolewa na raisi. Wengi waliona kuwa Amina alikuwa amepoteza fursa ya kupata mume mwema, na walijua maisha ya mjini si kama anavyofikiria. Lakini kwa Amina, kila maneno ya watu yalikuwa kama upepo unaopita. Aliendelea na maisha yake ya kijijini akivutia macho ya wanaume na wivu wa wanawake, akiamini siku yake kubwa ya kupata mwanaume wa ndoto itafika hivi karibuni.
Hakujua kuwa dunia ilikuwa na somo gumu lililoandaliwa kwa ajili yake, somo ambalo lingebadilisha maisha yake milele. Miezi kadhaa baada ya kisa cha Musa kukataliwa, maisha kijijini yaliendelea kama kawaida. Wakulima walikuwa wakihangaika mashambani kupanda mazao kabla ya msimu wa mvua kumalizika. Watoto walicheza michezo ya kurusha kamba na kutengeneza magari ya waya, huku wazee wakipiga soga chini ya kivuli cha miti mikubwa. Siku moja, kijiji cha Mbuyuni kilipata mgeni wa kipekee. Alikuwa kijana mrefu mwenye ngozi nyeupe, mwenye nywele fupi za kahawia na macho ya buluu yaliyong'aa kama anga la bahari. Jina lake lilikuwa David, raia wa Tanzania aliyetokea Dar es Salaam, lakini sura yake na lafudhi zilionyesha alikuwa na asili ya mchanganyiko. Mama yake alikuwa mzungu, baba yake Mtanzania. David alikuwa na kamera kubwa shingoni na begi lililojazwa vifaa vya kupiga picha. Alikuwa ametoka mjini kuja kijijini kutalii, kupiga picha za mandhari na maisha ya vijijini kwa ajili ya mradi wa kijamii. Siku ya kwanza, alitembea kando ya mashamba akipiga picha za wakulima wakiwa kazini na watoto wakicheza. Bahati nzuri au mbaya kwa hatima ya Amina, walikutana. Amina alikuwa akirudi kutoka kisimani, amevaa kanga nzuri yenye rangi za samawati na njano, kichwani amejifunga ushungi uliolingana na mikononi amebeba chungu cha maji. Jua lilipokuwa likiangukia upande wa magharibi, mwanga wake uligonga uso wa Amina na kuufanya uang'ae kana kwamba ni dhahabu. David, aliyekuwa amesimama mbali kidogo, alishtuka kwa namna alivyoona uzuri wa binti huyo. Alijikuta akiinua kamera na kupiga picha bila hata kuomba ruhusa. Baada ya hapo alikaribia kwa tabasamu, akasema kwa Kiswahili chenye lafudhi ya Kizungu, "Samahani dada, hujambo? Nilivutiwa na jinsi unavyoonekana kwenye mwanga huu. Ningeomba ruhusa nikupige picha moja." Amina, kama ilivyo desturi yake, alitabasamu kwa maringo lakini hakuonyesha wasiwasi. "Picha? Sawa, lakini usije ukaweka huko mitandaoni bila kuniambia," alijibu kwa sauti ya kujiamini. Walibadilishana maneno machache na kabla David hajaondoka, alimwomba Amina namba ya simu ili aweze kumtumia picha yake baadaye. Amina, akiona ni fursa ya kujua zaidi kuhusu mgeni wa mjini, alitoa namba yake bila kusita. Kuanzia siku hiyo, mawasiliano yao yalizidi kukua. David aliporudi mjini baada ya safari yake, alianza kumtumia Amina ujumbe kila siku. Walianza kwa salamu rahisi, lakini kadri wiki zilivyopita, walijikuta wakizungumza kwa muda mrefu kuhusu maisha ya kijijini na mjini. Baada ya mwezi mmoja, Amina alianza kupokea zawadi kutoka Dar es Salaam. Kila mara kijiji kilishuhudia pikipiki ya posta ikileta pakiti kwa jina lake. Ndani kulikuwa na nguo mpya, viatu vya rangi ya ng'avu, manukato yenye harufu ya kuvutia na simu mpya ya kisasa. Wakati Amina alipovaa zawadi hizo sokoni, wanawake walimwangalia kwa mshangao na wivu, huku wakinong'ona, "Huyu sasa amepata mwanamume wa mjini, si kama yule Musa mkulima." Miezi miwili baada ya kukutana kwao, David alirudi tena kijijini. Safari hii hakukuwa na kamera nyingi mikononi. Alikuja na dhamira maalum. Alizungumza na wazazi wa Amina, akiomba ridhaa ya kufunga ndoa ya kimila. Mama Halima alikumbuka ushauri wake wa zamani kwa binti yake, hakukataa ombi la David. Wazee wa ukoo walikutana, masharti ya kimila yakafuatwa, na ndani ya siku chache kijiji kizima kilishuhudia harusi ndogo, lakini yenye vionjo vya furaha na muziki wa ngoma. Amina alivaa kitenge kipya kilichopambwa kwa vito vidogo, akionekana kama malkia wa hadithi. Watu walipiga makofi na kucheza, wengine wakimpongeza, wengine wakiwa na mioyo ya wivu. Musa, aliyekuwa akitazama kutoka mbali, alibaki kimya, akimwombea binti huyo mema moyoni hata kama roho yake iliumia. Baada ya harusi, David alikaa kijijini kwa siku chache zaidi, kisha akamchukua Amina kwenda kuanza maisha mapya mjini Dar es Salaam. Walisafiri kwa gari la David, na Amina alipokuwa amekaa kwenye kiti cha mbele akiangalia barabara kuu na majengo makubwa yaliyoongezeka kadri walivyozidi kuikaribia jiji, moyo wake ulikuwa umejaa matumaini. Aliamini ndoto zake hatimaye zimefika ukingoni. Sasa angeishi kwenye nyumba nzuri, kuvaa mavazi ya kifahari kila siku na kusahau kabisa maisha ya kijijini. Hakuwa na wazo hata kidogo kwamba safari hiyo ndiyo ilikuwa mwanzo wa sura ngumu zaidi ya maisha yake. Maisha ya Amina mjini Dar es Salaam yalianza kwa rangi na ladha mpya. Alipofika, David alimpeleka moja kwa moja kwenye nyumba yao ndogo ya vyumba viwili iliyokuwa jirani na barabara kuu. Kwa macho ya Amina, nyumba ile ilionekana kama kasri, kuta zilizopakwa rangi safi, fanicha nzuri za kisasa na kitanda kikubwa chenye shuka laini zilizompa usingizi wa haraka. Siku za mwanzo zilikuwa za furaha. Kila asubuhi David alimpeleka kula kwenye migahawa midogo, wakipata chapati za moto, mayai na chai yenye maziwa. Mchana walitembea madukani, David akimnunulia nguo mpya, viatu vya kuvutia na mapambo ya thamani. Wakati mwingine walitoka usiku kwenda sehemu zenye mziki na taa za kuvutia, na Amina alijiona kweli kama malkia wa maisha mapya. Miezi ikapita na Amina alibeba ujauzito.
Alipomwambia David habari hizo, alionekana kufurahi. Alimkumbatia na kumwahidi kuwa mtoto wao atakuwa na maisha bora zaidi. Miezi ya mwanzo ya mimba ilimfanya Amina ajisikie kupendwa zaidi. David alimnunulia chakula alichotamani, alimhudumia na hata kumpa pesa za matumizi bila kuuliza maswali. Lakini kadri mimba ilivyozidi kukua, mambo yalianza kubadilika taratibu. David alianza kurudi nyumbani akiwa amechelewa. Alionekana mchovu na wakati mwingine mwenye hasira zisizo na sababu. Maneno ya upole yalianza kupungua na badala yake yalikuja lawama ndogondogo. Wewe siku hizi unakuwa mzito sana, huwezi hata kufanya kitu bila kulalamika. Au unajua Amina, mwanamke akipata mimba si lazima ajisahau hivi. Mwanzoni Amina alidhani ni mabadiliko ya kawaida ya maisha, labda presha ya kazi au maandalizi ya mtoto. Lakini hali ilizidi kuwa mbaya. David alianza kukataa kumpa pesa za matumizi, akimwambia ajifunze kuishi kwa uchumi. Wakati mwingine alimwacha nyumbani bila chakula, akidai ana shughuli nyingi. Amina alipojaribu kuzungumza naye kwa upole, David mara nyingi alikasirika. Wewe unajua gharama za maisha mjini? Si kila kitu ni starehe. Umezoea kule kijijini kupewa kila kitu bure. Siku zikapita na mapenzi yale ya awali yakatoweka kabisa. Sasa David alianza kumdharau waziwazi. Wakati mwingine akikasirika, alitoka nje na kurudi usiku wa manane akiwa amelewa. Amina alijaribu kuvumilia, akiamini kuwa baada ya mtoto kuzaliwa mambo yatakuwa bora. Lakini kinyume chake, mateso yaliongezeka. Mimba ilipokuwa miezi 8, David alianza kumrushia maneno makali zaidi, hata kumwambia kuwa hakuwahi kumtaka kama mke, bali alikubali tu kwa sababu ya huruma. Siku moja waligombana kwa sauti kubwa na Amina akajikuta akilia kwa uchungu, akishika tumbo lake. Wiki moja baada ya ugomvi huo, David alirudi nyumbani na kumwambia kwa ukali, Amina, siwezi kuendelea na hii hali. Nenda kwenu ukajifungue huko. Maisha ya mjini hayako kwa mtu kama wewe. Amina alibaki akimtazama kwa macho yenye machozi. Hakukuwa na majadiliano, hakukuwa na huruma, alifukuzwa. Alipewa mfuko mdogo wa nguo na nauli ya basi. Hakukuwa na kumbatio la mwisho wala neno la faraja. Safari ya kurudi kijijini ilikuwa ndefu na yenye uchungu. Alikaa kimya kwenye kiti cha basi, akitazama barabara inayopotea nyuma yake, moyo wake ukiwa na majeraha makubwa kuliko mwili wake uliochoka. Alipofika kijijini, alishuka akiwa amechoka, macho yakiwa mekundu kwa kulia. Watu waliomwona walinong'ona, wengine kwa huruma, wengine kwa kejeli. Huyo si yule Amina wa Maringo? Ona sasa amerudi na mimba yake. Mama Halima alimkimbilia na kumkumbatia bila kuuliza maswali. Alijua dunia imemfundisha binti yake somo ambalo maneno ya mama yasingeweza kufundisha. Lakini moyoni, Amina alihisi dunia imemgeukia na sasa alilazimika kuanza tena maisha, si kama mrembo wa kijiji, bali kama mama mtarajiwa aliyebeba hadithi ya maumivu na majuto.